Kwenye taarifa anayoangazia Brenda Wawire ni kwamba wakazi wa kijiji cha Lukanji, eneo la Isulu, eneo bunge la Ikolomani, wanaitaka idara ya ujasusi kubaini ni akina nani wanaofadhili vijana ili kuwashambulia wawekezaji wa kampuni ya Shanta katika sekta ya migodi, wakihofia huenda kuna wanasiasa wenye ubinafsi wanaofadhili vurugu hizo.
Ajiri baada ya tukio la hapo jana Jumanne lililoacha mashine ya mwekezaji huyo na magari ya kazi yakiteketea na hata kuwajeruhi baadhi ya wafanyikazi wa kampuni hiyo.
Vijana wenye walikuja kufanya
Haya yanajiri baada ya tukio la hapo jana Jumanne lililoacha mashine ya mwekezaji huyo na magari ya kazi yakiteketea na hata kuwajeruhi baadhi ya wafanyikazi wa kampuni hiyo.
Vijana wenye walikuja kufanya dhuluma hapa, inaonekana lazima mpaka wakuwe na mtu mwenye aliwasponsor, kwa sababu hawa vijana wetu vile tunawajua hawawezi kuwa na pesa ya kwenda kununua petrol. Langu lenye nayo serikali ya Kenya, kulingana na sheria, any person who does something, be it a suspect, should be arrested, and then that person akishashikwa ataenda huko mbele aongee, aseme ni nani alimtuma.
Nafikiri ni watu wanne ndio wamekatwakatwa na wale ambao wamewakata wanajulikana.
Wakazi wa eneo hilo sasa wamejitokeza kashifu vurugu hiyo, wakitaka uchunguzi kufanywa kubaini wanaofaidikia uhasama unaoendelezwa dhidi ya mwekezaji wa Shanta wanayedai amewashika mkono kwa miaka mingi.
Imeandika watu 100. Leo hii hawa mama wenye wamekaa hapa mbele watapata wapi school fees, watapata wapi chakula ili walishe watoto wao? Tulikuwa tumeshukuru ya kwamba huyu investor amekuja hapa Lunenele ili jamii yetu ipate nafuu, si kila siku mwanasiasa akuje ili huyu mama aende apike foleni apate ile 100.
Na tunaomba ya kwamba sisi hatutaki kila wakati tuwe tunapanga laini wanatupea 100. Hii kampuni inatusaidia, inatusomeshea watoto, inapea watoto wetu kazi.
Wanadai haki kwa walioumizwa, kando na kutaka kampuni hiyo ya Shanta kupewa nafasi ya kuendeleza shughuli zake, kwani ipo hapo kwa mujibu wa sheria.
Ndio hii mashini ifike hapa, we are sure wako licensed, wako na kila kitu.
Tunaona ile village nyingine inakuja kutuvamia. Sasa swali ni kwamba mashini hijaenda kwao, ni kwa nini mashini inapokuja kwetu wanakuja kutuvamia?
Brenda Wawire, West TV, kutoka kijiji cha Lukanji, eneo bunge la Ikolomani, kaunti ya Kakamega.